Lakini kwa taarifa zilizokuwa zinasambaa ya kwamba Camara amekataa kutolewa kwenye mfumo.
Brother, achana na propaganda. Simba na watu ambao ni educated. Simba wanakwenda kumtaja Clatous Magori, moja katika wanadamu ambao wanajua football ya Afrika. Magoli. Niwathibitishie wana Simba wasio na mashaka. Tumekubaliana naye kijana. Kwanza tumpongeze, ameonyesha moyo wa dhati na moyo wa upendo juu ya timu yetu. Tuko naye, tutafanya naye mazoezi, tutaishi naye kama mchezaji wetu. Amekaa pembezoni, kuna namna ambavyo pengo lile linakwenda kuzibwa na Simba anakwenda kufanikiwa katika mambo yake.
Lakini akitolewa kwenye mfumo.
Yes, football. Tulikaa na Ayubu Lakred hapa. Nani anakataa? Simba. Unajua Simba ni sawa sawa na maji. Mungu ameumba vitu vingi duniani, lakini moja katika vitu ambavyo alivyozungumzia na kujisifia namna ambavyo alivyoviumba ni maji kwa umuhimu wake. Simba kama maji tu, Sport Point. Utaipenda tu. Utaipenda. Brother, tunakwenda Tunisia. Najua mechi sio nyepesi, mechi ni ngumu. Na nikisema Simba anakwenda kuchukua pointi 6 kwa experience ya Tunisia, wako wengi watu wata comment pale mambo ya ajabu, wache wa comment, ndio uhuru wao. Lakini sifa ya kwanza ya Kisugu, naishi kwa imani katika kile ambacho ninachokiamini. Mungu anasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hiyo ndio imani. Nguzo ya kwanza katika nguzo tano za Kiislamu, Mungu anasema imani. Mimi naamini. Mimi naamini.
Pointi 6 kwa Esperance de Tunis.
Yes. Yes. Yes.
Nje na ndani. Licha ya kuwa na maingizo mapya mengi.
Unaweza ukaona hadithi ya babu na bibi. Unaweza ukaona historia ya ulela ulela. Lakini katika mchezo ambao mwanadamu unatakiwa uheshimike, uheshimu sana mchezo wa mpira. Mwaka 2000 kombe la Euro, Ufaransa na Spain na nani Italy. Ufaransa ile imetimia goalkeeper anacheza mtu mmoja anaitwa Barthez. Fullback ya kulia anacheza mtu mmoja anaitwa Lilian Thuram, fullback ya kushoto anacheza mtu mmoja anaitwa nani? Lizarazu. Alafu back four anachukua Deschamps hiyo. Pale katikati anamaliza Desailly, juu anakwenda Makelele. Marc Overmars. Hiyo Ufaransa brother. Pale mbele unamkuta Wiltord, unamkuta TZ magoli. Hao wanacheza na Italy akina Robert Baggio. Dunia ikakata tamaa. Zimebaki dakika 2, Italy anaongoza goli 1-0. Hiyo ndio mara ya kwanza kiumbe cha kwanza duniani kupiga pasi nyingi katika mechi moja, Zinedine Zidane yazidi. Zizou. Sikiza nakupa vitu hivyo, kaa navyo.
Nakuwa navyo. Nasubiri kuona
Wa Italy wamesimama, wanarukaruka, wanaongoza. Mwanaume yule Zinedine Zidane katafuta hiyo kanda uiangalie. Anapiga pasi 19, pasi ya 20 anampa mtu mmoja aitwa Wiltord. Wakati huo Wiltord anawika, anatoka Arsenal ya Uingereza. Anatia goli pale, watu wanashangilia. Zinedine Zidane kachukua mpira kwa ukanyaga kap. Anamwambia watoto msishangilie, kazi ninayo. Kule ukiangalia extra time zilizoongozwa zimebaki dakika 2. Ngoma inamulika taa nyekundu hivi. Wa Italy wamerudi chini. This is football. Mpira unaanza, Zinedine Zidane anapiga pasi 17, akikupa na kwambia nirudishie. Ya 18 anaweka kwa mtu mmoja anaitwa Trezeguet magoli. Wa Italy ndo anamalizia magoli. Anapiga goli la pili, watu wamekaa chini wanalia. Rais wa Italy anatangaza, naitangazia dunia na ninamwambia Trezeguet asirejee tena Italy. This is football. Kwa nini mwana Simba unakata tamaa timu yako inapocheza? Huna sababu wala upaswi kukata tamaa mwana Simba. Ni vita. Nimesema mwanzo wa interview, Mpenja anasema nani alisema Simba hawaendi? Hiyo Simba tunapiga na Nkana Red Devils ya Zambia. Alan Chisala anapita kwa Shabalala, anapiga cross, Bwali anapiga kichwa dakika 16, goli la kaskazini. We nisikie. Wana Simba wanielewe ninachozungumza.
Hatupaswi kukata tamaa juu ya timu yetu. Tunahitaji kuisupport timu yetu ili kapate mafanikio. Football kama maisha ya namna mbili. Ukiwa mtoto unakutana maisha ya namna mbili, ukiwa mtu mzima unakutana na maisha ya namna mbili.
Yapi hayo Kisugu?
Ukiwa mkubwa kuna siku unakwenda kazini upati hela, maisha magumu unakutana nayo, unafikiria wanao watakula nini. Ukirudi nyumbani una hela, watoto nao wanakutana na maisha magumu kwa sababu wanalala njaa, analalamika baba mimi njaa inaniuma. Anamwambia kaa pale subiri kidogo ulale. Lakini upaswi kukata tamaa. Niwape hadithi ndogo Sayyidina Ali ilimkuta Sport Point, nivumilie nikupe hiyo hadithi, nikueleze kwa namna gani mwanadamu hutakiwa kufanyaje kukata tamaa. Sayyidina Ali alivyokuwa mtawala, siku moja katika kukimbia katika Sayyidina Ali Omar hapa, bado nimesahau kidogo, ngoja kumbukumbu itakuja. Alipokuwa mtawala, kuna mama mmoja alikuwa na njaa mno, na alikuwa watoto wake wamemzunguka wanalia namna ambavyo yule mama akachukua sufuria ya maji akainjika jikoni, akachukua mawe akayatia kwenye maji. Watoto wake kila wakija ambia, wanangu nachemsha chakula hiki hapa, msio na wasiwasi, kuweni na subira. Kama ilikuwa saa 2 asubuhi mpaka ikafika saa 7 ya usiku. Sport Point chukua hiyo. Ilipofika saa 7 ya usiku, Saidina Ali au Saidina Omar alipotembea katika ile eneo kumkuta yule mama, watoto tayari wameshalala, hali imeshakuwa ngumu. Anasema mimi ni Saidina Omar, laiti kama ningemuona, kwa sababu yeye ni kiongozi, ningekula naye sahani moja, kwa sababu ndo amesababisha kutoka na hali jinsi ambavyo nani ilivyo. Yule bwana anarudi godown, anachukua mali, anampelekea mama, maisha anafanyaje? Anakwenda. Hii inaonyesha namna ambavyo mwanadamu hutakiwa kukata tamaa. Tunakwenda Tunisia. Tunakwenda kumfunga Esperance ya Tunisia. Najua mechi ngumu, itakuwa na upinzani mkubwa, lakini ili tufanye vizuri mwaka huu katika mashindano lazima tukachukua pointi 3. Sina wasiwasi na nina imani kubwa na kikosi ambacho kilichokwenda cha wachezaji 22 Tunisia. Kikubwa Mwenyezi Mungu akifikisha salama. Kitakwenda kuwajibika, watakwenda kupambana jasho na damu na watarejesha matumaini kwa wanasimba ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Wadau wengi wa michezo wanaizungumzia Simba hii kwa kila mtu na maoni yake. Kwa upande wa Kisugu anazungumzia vipi kuhusu usajili wa Simba? Je, wanafanya maboresho ama wanajenga timu?
Tumefanya usajili kwa ajili ya timu iweze kupata mafanikio. Na ndio maana tumechukua wachezaji wenye experience kubwa ili kuona namna ambavyo tunavuka katika hili eneo ambalo tunahitaji kuvuka kwa sasa. Na mimi siamini kwamba klabu ya Simba kwa ukubwa wake inatakiwa ijengwe, na ndio maana Simba tukatengeneza mfumo wa kuweka Simba B, kule ndiko ambako Simba inatakiwa kutengenezwa. Lakini ukija kwenye Simba Sports kubwa, maana yake unahitajika kwamba kuipambania Simba ipate mafanikio. Na niwaambie wana Simba, tumefanya maboresho ya usajili na ikifika dirisha kubwa yatafanyika maboresho ya usajili mpaka tupate wachezaji ambao standard ambao Simba anahitaji, ambao tutapata mafanikio kwenye Simba.
Ina maana ni maboresho.
Ndio usajili maana yake hivyo. Yes.
Kwa Simba wako kwenye maboresho sasa.
Ndio usajili maana yake. Mbona unauliza Simba? Iko timu imesajili wachezaji 6 mpaka muda huu na wamekuwa mabingwa. Iko. Na wao wanafanya nini? Wanasajili, wanafanya maboresho. Wewe jibu. Jibu sasa.
Nijibu mimi Kisugu.
Kuna timu imekuwa mabingwa nchi mpaka sasa imesajili wachezaji 6. Inasajili na maboresho.
Wanadai wanafanya maboresho.
Wanadai, ukizungumza kudai maana yake nini? Usijitoe mwandishi. Shida nyinyi baadhi yenu mnatumia kalamu yenu na midomo yenu vibaya. Mnatumika vibaya baadhi yenu waandishi. Na niwaambie wana Simba, ukicheka na nyani utavua na nini? Mabunzi. Kuna muda tu kuambieni ukweli waandishi ili mbadilike, msimame katika standard ambayo inayotakiwa. Wewe leo unahoji Simba inafanya maboresho. Sawa, wewe unavyoamini Simba inafanya maboresho. Je, swali na kuuliza wewe, na hao waliochukua mabingwa mpaka sasa hivi wamesajili wachezaji 6 wanafanyaje? Unasema wanasema.
Sio Kisugu.
Mwamba mmoja kutoka Filibiladi inkana intadi ila murwa. Kijiji kilichopoa hakina shida. Ukienda asubuhi Mkugilo watu utakuta wametulia wafanyikazi lakini wanakula, na ukienda jioni wanacheza draft, ukienda kwao changu tasi kole kole kwa wametulia. Ndio sehemu ambako nilikotoka mimi.
Kicheko kina maana gani KISUGU:KIPA CAMARA?
Kina maana kwa mara ya kwanza nimekwenda kukutana na mbunge wa Kilindi. Nimefarajika. Nimezungumza naye mengi. Ni mheshimiwa ambaye ana future kubwa dhidi ya wilaya mpya, wilaya ya Kilindi. Lakini moja alilonifurahisha kwa sababu mimi ni mwanamichezo na mheshimiwa Muhando ni mwanamichezo, tumejadili namna ambavyo tutapokwenda kuwakutanisha wana Kilindi hususan katika swala nini la michezo. Na niwaambie wana Kilindi, hususan mashabiki wa Simba, hususan mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, Mheshimiwa Muhando kuna jambo analiandaa kwa niaba yao. Huyu Mheshimiwa Muhando ana dhamira ya kweli kuona namna ambavyo Kilindi inakwenda kupata mabadiliko makubwa. Lakini msingi wa kwanza alisema ili Kilindi ifanye mabadiliko makubwa lazima tukae tutengeneze nini? Umoja. Tukae pamoja tujadiliane namna gani Kilindi iende. Moja kukaa pamoja ni kuweza kuwakutanisha kwenye michezo. Tunakwenda kupiga ngoma Simba na Yanga Kilindi. Mwamba hiyo lazima nitie mguu.
Kilindi.
Yes. Na Mheshimiwa Muhando nilichomwambia na jambo liliopo mbele yetu ni kuandaa utaratibu wa zawadi. Kwa hiyo ni kubwa kumwambia wana Kilindi wakae tayari, tunakwenda kupiga game ya Simba na Yanga, waanze mazoezi. Watake wasitake, mashabiki wa Yanga watakwenda kukaa. Kama walikaa katika uwanja wa KMC, tunakwenda kuwalaza Kilindi.
Nao wanasema furaha yenu ipo huko. Ila kwenye senior team
Furaha ichagui kokote unapokuwa unapata furaha. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Muhando. Na niwaambie wana Kilindi, KISUGU:KIPA CAMARA anakuja Kilindi. Anakuja kuishuhudia mechi ya Simba na Yanga ya mashabiki wa Kilindi. Lakini niwafiche. Nakuja lakini mimi Simba. Nitakuwa upande wa mashabiki wa Simba kwa support. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari. Kaeni mkitulia, wekeni akili zenu sawa sawa, andaeni kamera zenu vizuri mkiwa mnawapokea wachezaji wa Simba wakiwa wanatoka Tunisia na ushindi wa magoli 2 na point 3. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Shukrani sana KISUGU:KIPA CAMARA.